Naomba niongee machache sana kuhusiana na maendeleo ya kina mama lakini na teknolojia. Wakati tunafanya mchaka mchaka wetu, maandamano yetu, nimeona kila mama mwenye smartphone alikuwa ni mwandishi. Na tayari tumeanza kuambia Dr. Sakina kumbe bado uko SAUT, kwa hiyo tayari tuko duniani. Nimepokea message nyingi tu nikasema teknolojia mimi imenitisha. Nimeona ni kitu kidogo lakini kumbe tayari ulimwengu unaona nini SAUT unakifanya. Kwa hiyo binafsi nimefurahia teknolojia, lakini nimewafurahia nyinyi kina mama kwa kujua namna gani tunaweza kuitumia teknolojia. Sasa kwa mfano huu mdogo ambao tumeonyesha dunia nini leo hii SAUT tumekifanya, japo pengine kinaonekana kidogo, teknolojia hii mmevyoitumia vizuri, kumbe inaweza ikatupeleka mbele zaidi ya hapa tulipo, endapo tu tutaitumia vizuri, lakini kwa umakini mkubwa. Sasa mimi napenda niwaambie kitu kimoja siku ya leo, kwamba akina mama, akina dada pale nyumbani, maofisini na popote ulimwenguni, tusiwe na tamaa ya maendeleo yale ya boom, ya haraka haraka, si ndio? Kwa sababu tumeona kuna kina mama wanakopa, wanashindwa kurudisha mikopo ndani ya muda, wanapata stress, ndoa zao zinakuwa hazina furaha tena. Tunao wanachuo wetu wanakopa wadada, matokeo yake inabidi waanze kutafuta nani amsaidie, lakini yote ni kwa sababu tunataka maendeleo ya haraka haraka. Lakini kumbe tungeweza kutumia teknolojia tulionayo, pengine tungeweza kufanya zaidi badala ya kutafuta ile haraka haraka. Kwa hiyo mimi kwa maneno machache tu niseme, hebu kina mama tuwe mabalozi wazuri wa kutumia mitandao. Teknolojia hii inapokuwa, hebu itukuze sisi kiuchumi, itukuze sisi kimaadili, itukuze katika imani zetu za dini, itukuze sisi katika kupendana. Ukimwona ana pale na cashew nuts zake zile korosho zake anatangaza kule mitandaoni, hebu tumuunge.